Ziara hii inakuja mara tu baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa China Xi Jinping kufanya mazungumzo tarehe 15 Disemba mwaka huu. Na ziara hii inafuatilia mazungumzo ambayo Mheshimiwa Rais wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa China waliyafanya kwa njia ya simu, na maeneo kadhaa yalijadiliwa ambayo sisi sasa mawaziri tunakuja kuyakamilisha. Shughuli nyingine ambayo tunatarajia ataishuhudia, patakuwa na uwekaji saini wa mkataba wa ujenzi wa loti, sasa loti kwa Kiswahili sijui nitahitaje, loti ya 5 ya reli ya SGR, reli ya SGR ambayo ni kutoka Mwanza hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 341. Tenda imetangazwa na mzabuni wa kujenga amepatikana, na loti hii ya 5 pia inagharimiwa na serikali ya Tanzania na itagharimu dola za Kimarekani bilioni 1,326,000, au kwa hela za Tanzania ni shilingi trilioni 3.0617. Na aliyeshinda zabuni hiyo ni umoja wa makampuni mawili yafuatayo ambayo yote ni ya China, yani kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation CCECC na China Railway Construction Limited CRCC. Sasa mkataba huo utatiwa saini hapa Chato siku ya Alhamisi, na ingawa serikali ya China haitoi hata senti 5 katika ujenzi wa kipande hicho cha reli, tunajenga kwa hela yetu wenyewe, lakini kampuni sasa iliyoshinda tenda ya kujenga hii loti ya 5 ni kampuni ya China. Atazindua chuo cha VETA cha wilaya ya Chato. Kwa atakapofika atakwenda kuzindua chuo cha VETA cha wilaya ya Chato, na ukumbi mmoja umepewa jina lake la Wang Yi. Sababu ya Mheshimiwa Wang Yi kuombwa kufungua chuo cha VETA cha Chato ambacho chote kimejengwa kwa fedha ya walipa kodi wa Tanzania. Yaani hiki ni chuo ambacho tumekijenga sisi wenyewe, hakikujengwa na China. Kwa anafungua chuo ambacho tumekijenga sisi wenyewe. Lakini sababu ya kumuomba afungue chuo hicho, moja ni utamaduni wetu. Mgeni anapofika hupewa heshima ya kufungua au kuzindua jambo ambalo sisi wenyewe tumelifanya. Lakini pili ni kutambua kwamba Jamhuri ya Watu wa China imepiga hatua kubwa sana katika elimu ya ufundi wa aina ya VETA. Na huwezi kuzungumzia uchumi wa viwanda bila kuwa na mafundi, na wao wa China wamepiga hatua kubwa sana. Lakini pia la tatu, katika mkutano wa FOCAC, yani lile forum ya nchi za Afrika na China kuhusu maendeleo, Tanzania ilipeleka maombi maalum katika FOCAC pia swala la VETA, yani vocational training, elimu ya ufundi iingizwe katika maeneo ambayo China itakuwa inashirikiana na bara la Afrika. Na kutokana na maombi hayo ya Tanzania, China ilikubali kwamba itajenga vyuo vya VETA barani Afrika 50. Na sisi tayari wameanza kujenga chuo cha VETA kule Kagera. Kwa hiyo chuo cha VETA cha Kagera kinajengwa na China. Na wameahidi kwamba baada ya kukamilika kwa kujenga chuo cha VETA cha Kagera, wanaweza pia kutufikiria katika ujenzi wa vyuo vingine vya VETA. Lengo la serikali ya awamu ya 5 ni kila wilaya kuwa na VETA. Wilaya zote ziwe na VETA. Kwa hiyo nirudie tena, atazindua, atafungua chuo cha VETA cha wilaya ya Chato ambacho kimejengwa kwa fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotokana na walipa kodi wa Tanzania. Moja, kwa kumpa heshima ya kumbukumbu kwamba alifika Chato na alifungua chuo na jengo moja litapewa jina lake. Lakini pili, kutambua umahiri na uwezo mkubwa wa China katika eneo la VETA. Lakini tatu, sasa wao wanatujengea chuo cha VETA kule Kagera.